Sauti moja, lugha moja, TAGOANE unganisha gospel artists.
Ifuatayo. TAGOANE imetokana na kirefu cha maneno yafuatayo: Tanzania Gospel Artists Network. Tanzania ndo ile ta, gospel ndo go, artists ni a, network ni ne. Kwa hiyo hayo maneno ndiyo yamepelekea tukapata neno TAGOANE. Tuko pamoja? Tafsiri nzuri ya Kiswahili ni mtandao wa wasanii wa Injili Tanzania. Kitendo cha kuitwa network tayari ni jambo la kimataifa, kwa sababu kwani network ukifika kwa mfano pale Namanga, network si inaendelea mpaka kule? Jamani, kama unaenda Mombasa au Nairobi, ukifika Namanga hivyo, ukifika pale mpakani network inakata, bado inaendelea, si ndio? Kwa hiyo dhana ya kuwa na network, ninasema hivi ili kwanza tuwekane sawa kwamba kwa nini hatukuita chama au kwa nini hatukuita taasisi tukaita network, ni kwa sababu tulitaka kupanua wigo mpana wa wasanii wa Injili katika viwango vya kimataifa. Nimeeleweka kwanza mpaka hapo? Ndio maana tumejiita network au kwa Kiswahili mtandao. Na mtandao huu unatujumuisha sisi wote ambao tumo Tanzania na walioko nje ya Tanzania, tuliopo kwenye mfumo na ambao hawapo kwenye nini mfumo. Nilisema neno zuri kwamba na pastor alikuwa ananong'oneza anasema, ninavyoitizama TAGOANE ninaona ikienda kubadilisha wasanii wa Bongo Flava kuja kumwimbia Mungu. Na inawezekana kwa sababu we are network, sisi ni mtandao. Na kama ni mtandao lazima na wenyewe tuwa network, tuwaingize ndani ya mfumo wa mtandao. Sijui kama tuko pamoja. Tuko pamoja mpaka pale. Lakini pili, niwape confidence au ujasiri kwamba TAGOANE inayo katiba ambayo ndiyo tunayoitumia kuhakikisha kwamba maono tulionayo yanafikia kule ambako tunataka yafike. Kwa hiyo haikuanzishwa tu hivi hivi. Ilianzishwa kwa maono na baada ya maono yakawekwa katika mfumo wa maandishi. Na katika mfumo wa maandishi tukasema hii katiba ndiyo ambayo tutaifuata iwe mwongozo. Na katiba hii imetengenezwa kwa minajili nzima pia ya misingi ya kiimani kwa kufuata Biblia Takatifu na sheria za nchi yetu. Tuko pamoja? Lakini pia niwaambie TAGOANE, wengine walikuwa wanasema hivi vitu vingine vinaweza kuwa vimetokea huko mtaani huko vinakuja kuja tu. Nipende kusema ndugu zangu kwamba pia TAGOANE imesajiliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chombo chenye dhamana kinachoitwa Baraza la Sanaa la Taifa, ambacho ndicho chombo chenye mamlaka ya mwisho katika tasnia ya sanaa katika mfumo wake. Na ndio maana leo unaona tunao wawakilishi kutoka serikalini, lakini tunao wawakilishi pia kutoka Baraza la Sanaa la Taifa kama chombo chenye mamlaka. Na hawakutusajili tu kienyeji, tumesajiliwa kwa mujibu wa sheria namba 23 ya mwaka 1984, lakini pia imeambatana na kanuni zinazoendana na swala la sanaa, ambazo sheria hizi na kanuni pia zimepitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya chombo hiki, ni chombo cha serikali katika ufalme wa Mungu. Sio kama ninaeleweka? Chombo cha serikali katika ufalme wa Mungu. Tuko pamoja? Lakini pia hatukupewa cheti peke yake, tumepewa pia na kibali cha kuendesha shughuli za sanaa nchini, ambacho tunaweza pia kufanya shughuli hizi nje ya mipaka ya nchi yetu. Na wao kwa sababu ni serikali, ili kuhakikisha kwamba tunafanya kazi ipasavyo, kibali hiki TAGOANE itapaswa iwe inalipia kila mwaka, inalipia gharama ya kibali. Kwa maana hiyo, siku tukijikuta hatulipii, tutaambiwa jamani, nyie TAGOANE inaonekana hii kazi mliopewa na Mungu mwenyewe imewafanya nini? Imewashinda. Kwa hiyo hiki kinatupa mamlaka ya kufanya shughuli za sanaa. Piga makofi kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Sasa kwa nini maono haya yalikuja? Niliwachekesha marafiki zangu mahali fulani, nikasema waimbaji wa gospel tumeishi maisha ya kuungaunga sana. Yaani ukienda ibadani, ukiimba usipotunzwa, ukiimba usipotunzwa, imekula kwako. Asante, limetoka neno zuri. Imekula kwako. Kwa hiyo saa nyingine utaamua hata ucheze kiduku tu ili mradi watu waone kiduku kile, waje wakutunze, lakini kwa sababu huku kichwani unaangalia jamani hawanioni tu na staili hawajaiona tu. Kwa hiyo CD isipouzwa na wewe usipotunzwa, maana yake imekula kwako. Mtu mmoja akanichekesha akaniambia, kuna siku nimealikwa kwenye mkutano mkubwa, wakati naimba pale mbele, ghafla nikamuona mwenye nyumba wangu anapita. Halafu ananidai sijalipa kodi ya nyumba. Kwa hiyo hata 2000 iliyokuwa natunzwa pale, akilini nikajua kabisa kwenye nyumba yangu nikitoka hapa shughuli ni nzito. Maono ya TAGOANE ni kutuhamisha hapo, kutupeleka kwenye ngazi nyingine. Kwa kupitia TAGOANE ninaona wasanii wa gospel, sisi wasanii wa injili tukimiliki nyumba zetu wenyewe. Kwa kupitia TAGOANE ninaona wasanii wa gospel wakimiliki magari ya kifahari. Ninaona kwa kupitia TAGOANE tukimiliki miradi endelevu ya kuachia urithi na watoto wetu. Kwa kupitia TAGOANE ninaona watoto wetu wakisoma vizuri. Na kwa namna hiyo kuna kila sababu ya wale walioko ng'ambo kuhamia huku. Wanasema kama huwezi kuishinda timu, jiunge na timu ya ushindi. Si kweli jamani? If you cannot win the team, join the team. Si kweli? Jamani, mbona mna au mshike mko mitabu sana? Tuko pamoja. Kwa hiyo nimependa nianze kusema hayo ili sasa tuweze kwenda pamoja. Naomba niwapitishe kwenye yale mambo ya msingi ambayo yapo kabla ya kwenda kuelezea yale ambayo nitakwenda kumaliza nayo. Kwa hiyo jina kamili tutalitumia hilo la Tanzania Gospel Artists Network, ndio jina letu la usajili. Na tunamshukuru Mungu, Baraza la Sanaa la Taifa tulipokuwa tunaongea nao tuliwaambia sisi tunaomba tuketi madhabahuni, maana yake tukae Ikulu. Kwa hiyo pale ambapo Baraza la Sanaa la Taifa wapo ndiko ofisi ya TAGOANE ipo. Ili mambo mazuri yanaposhuka yanahusu sanaa, tuwe wa kwanza kutega sikio na kujua jambo gani linajiri na jambo gani tunapaswa sisi kulifanya. Kwa hiyo ofisi yetu makao makuu yake yako Baraza la Sanaa la Taifa pale Dar es Salaam. Tuko kwenye mchakato sasa hivi wa kuhakikisha kwamba panakuwa na furnitures, lakini tumeweka maono TAGOANE kwamba pale ofisi itakapokuwepo, moja iwe ni ofisi kwa ajili ya kazi yetu kwenda mbele na kazi ya Mungu kwenda mbele, lakini pili iwe ni kitega uchumi kuhakikisha kwamba inaingiza fedha. Na maono haya tutahakikisha kwamba ofisi zote zinazopatikana mikoani zifanye kazi ya kuhudumia wasanii, lakini wakati huo huo ziwe ni kitega uchumi, ili sasa vihela vidogo vidogo tunavyovitafuta visitusumbue. Kwa hiyo makao makuu yetu yako Dar es Salaam, lakini pia niseme nikiunganisha hapo hapo, tumeanza mchakato pia wa makao makuu ya pili kuwa makao makuu ya nchi Dodoma. Kwa hiyo kule ambapo Baraza la Sanaa la Taifa watakimbilia na sisi tutakuwa hapo hapo. Kwa hiyo ndugu yangu Mrisho, upeleke tu ujumbe kule kwamba hao waheshimiwa wamesema pale tutakapokuwa na wao watakuwa hapo hapo. Lakini ofisi ya tatu, nashukuru management ya Nyaka Production walipokea kwa moyo kwamba kwa upande wa Arusha shughuli za TAGOANE zitaendelea kufanyika kwenye ofisi za Nyaka Production. Lakini tutakapopata nguvu kubwa tutafungua ofisi nyingine City Center katikati ya mji. Lakini tutahitaji ofisi pia iwe ina vitega uchumi, lakini wakati huo tunaitumia kama ofisi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Naomba tuendelee. Sasa mambo mengine unaweza ukatake note, ndio maana projector zinarusha. Nitakwenda sasa kwa haraka haraka kidogo. Madhumuni ya kuwepo kwa TAGOANE ni nini? Yako madhumuni mengi, lakini dhumuni mojawapo tuliona kwamba linaweza kutusaidia ni kutuunganisha pamoja. Na kutuunganisha pamoja na kutufanya tuunganike pamoja si kwa kukaa tu namna hii. Ni lazima tumesema, na kwenye fomu zetu ambazo ni za TAGOANE zina kipengele kizuri tumeweka pale. Je, umesajiliwa na Baraza la Sanaa la Taifa? Kwa lugha nyepesi, je, unatambuliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Swali la pili ambalo liko pale kwenye fomu zetu tumeweka kipengele muhimu. Je, kazi zako zimepata hati miliki kutoka COSOTA? Je, COSOTA wanazitambua? Maana yake nini? Ili tuweze kukaa kwa pamoja, kunia pamoja na kuweza kupata fursa mbalimbali ambazo tumekuwa tuzipate muda wote, ni muhimu sana kila msanii wa Injili akatambuliwa na serikali yetu. Sasa huwezi kutambuliwa tu kwa sababu wewe una kitambulisho cha kupiga kura. Ili utambuliwe kama msanii ni lazima uweze kusajiliwa na Baraza la Sanaa la Taifa kama msanii. Tuko pamoja? Kwa hiyo umoja wetu huo unatufanya tuweze kufikia malengo makubwa ambayo yalikuwa pengine tusingeweza kuyapata toka upande mwingine. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anaenda nje ya nchi, amehangaika karibu miezi mitatu anatafuta passport ya kusafiria nje ya nchi. Mimi nikamwambia nenda kajisajili Baraza la Sanaa la Taifa. Ukijisajili Baraza la Sanaa la Taifa, wao wanaweza kukutafutia passport ndani ya muda mfupi ukapata passport ya kusafiria. Sisi tuko pamoja? Lakini tunaposema kwamba usajiliwe na Baraza la Sanaa la Taifa, zipo fursa nyingi kupitia Baraza la Sanaa la Taifa. Na kwa namna hiyo, kwa hata mwisho wa mwaka kunakuwa na bakshishi, si ndio ndugu Mrisho? Kuna kakamisha kanatakiwa kapate katoke kule kakufikie. Vile vile ukisajili kazi zako COSOTA ukawa na hati miliki, mwisho wa mwaka kuna commission wanatakiwa wakuingizie kwenye akaunti. Mimi binafsi nilifikiri ni masiara, nikajisajili. Kuna wakati naona kuna vinamba namba vinasoma, sio hapa. Maana yake nini? Usipofanya hivyo kuna fursa zinazopotea. Tuko pamoja? Lakini pia ni kujenga mahusiano makubwa baina ya wasanii na wasanii. Sasa hivi ukiangalia kwenye tasnia yetu kuna gap kubwa kati ya wasanii wakubwa na wasanii wadogo. Dhamira ya TAGOANE ni kutufanya tuwe pamoja, kujenga mahusiano yetu yawe ya pamoja, kutufanya tuwe na kauli ya pamoja. Mkubwa amnyanyue yule mdogo na mdogo pia atoe ushirikiano kwa mkubwa ili aweze kufanya nini? Kunyanyuliwa. Lakini pia mbali na haya tunayoyazungumza, tunalenga pia kwamba vipaji vile ambavyo havionekani viweze kuonekana. Na vinaonekanaje? Kwa kupitia TAGOANE tunaweza kuhakikisha kwamba vipaji hivyo vimeonekana. Tuko pamoja? Hapa tuendelee kusogea. Kwa hiyo unaweza ukasoma na take note. Lakini pia kuna mambo mengine ambayo tumelenga kwamba tutayafanya, kwamba tulazima tuhakikishe kwamba katika namna moja au nyingine tuna network au kuwaunganisha wasanii wa Injili katika vitega uchumi au fursa mbalimbali za kiuchumi. Tuko pamoja? Fursa mbalimbali za nini? Za kiuchumi. Usibaki kupiga gitaa tu, usibaki kuimba tu. Uimbe, lakini wakati huo kuna watu wanaotumika kwenye mradi wako mahali fulani. Unaimba huko kanisani au kwenye huduma kule, change zinaendelea kuingia. Tunataka tulete mabadiliko ya kuhakikisha kwamba msanii wa gospel anakuwa na vyanzo mbadala vya mapato. Na katika hili nipende kusema kwamba kuna fursa mbalimbali ambazo tumelenga kuzifikia. Moja ya hizo fursa tulizolenga kuzifikia ni kuhakikisha kwamba sasa tunasaidiana na serikali yetu kuziba mianya ya fedha zinazopotea bila sababu. Nitatoa mfano mwepesi. Tuna mitandao ya kijamii inayoshughulika na swala la uuzaji na usambazaji wa kazi za sanaa. Kweli si kweli? Ni wangapi wetu wamewahi kunufaika kupitia mifumo hiyo? Nani ameweza kulipa kodi ya nyumba akanunua kiwanja kupitia mifumo? Lakini wenzetu wanatengeneza pesa nzuri. Kuna watu wanaitwa wasambazaji wa kazi za sanaa. Nafikiri mnawajua, si ndio? Wangapi wetu wamenufaika kupitia mfumo huo? Ukijaribu kuangalia kwa sehemu kubwa sana, waimbaji wamebaki kuwa ni watu wa kukandamizwa na kunyongwa. Lakini pia ukimpigia mtu simu, unaweza ukasikia wimbo wa gospel unaimba. Ni kweli si kweli? Ni wangapi wetu wamenufaika kupitia hiyo mifumo ya nyimbo zinazotembea kwenye mifumo ya namna hiyo? Kama huko hapa, nyosha mkono. Maana yake nini? Maana yake kuna mianya mingi sana ya upotezaji wa fedha ambazo zingetakiwa zitufikie sisi kama wasanii. Tuko pamoja jamani? Tupo pamoja? Kwa kudhamiria kwa nia moja, TAGOANE imedhamiria pia kuturudisha pamoja kwenye kuhakikisha kwamba tunakuwa na chombo kitakachotuwezesha kiuchumi. Na chombo hiki, kwa sababu bahati nzuri Mungu amenisaidia na mimi mwenyewe ni benka, ninaongea nikiwa na maanisha.
Tumedhamiria kupitia TAGOANE kuwa na mfuko wa kuweka akiba na kukopeshana. Si kama naeleweka. Mfuko wa kuweka akiba na kukopeshana. Hebu mwambie mwenzio mfuko wa kuweka akiba na kukopeshana. Mwambie kwa nguvu bwana.
Mfuko wa kuweka akiba na kukopeshana.
Asante sana. Ukiweza kuwa na nidhamu ya kuweka akiba, maana yake una nidhamu ya kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine kimaendeleo. Leo hii utashangaa msanii wa injili mkubwa tu, mwenye jina kubwa tu, anaalikwa kwenda kutoa huduma mahali, nauli 5,000 anaomba atumiwe nauli. Mambo haya yanatokea, yatokee. Kwa nini? Kuna mahali daraja limevunjika. Leo hii utaitwa uende ukahudumu mahali, unaanza kuuliza swali la kwanza, si kumuuliza Mungu wanakwenda kuponywa wangapi na miujiza itokee kwa watu wangapi, unasema mtanilipa shilingi ngapi? Kwa nini? Geti limekatika mahali fulani, daraja limevunjika mahali fulani. Sasa tumeweka mfumo wa kuhakikisha kwamba chombo hiki kitatuwezesha kufikia malengo yetu. Nikiangalia tuna uwezo wa kutumia mfumo. Nilikuwa nafanya mahesabu marahisi niwashirikishe na ninyi. Tanzania ukifanya utafiti, wasanii wa injili tuko zaidi ya 30,000. Kwa maana ya wacheza ngoma, watunzi, wacheza filamu, tuko pamoja? Wote hawa waimbaji, wapiga vyombo, watangazaji, kwaya. Kuna kwaya moja na waimbaji 300. Wale wote ni wasanii. Nikasema mimi Mungu akinijalia nikapata tu, kwa mfano ndani ya TAGOANE wanachama 5,000. Hebu sema 5,000, ambao ni theluthi ya hiyo namba ninayokutajia. Wanachama 5,000 wakaweka akiba kila mwezi ya shilingi 50,000. Akiba kila mwezi ya shilingi 50,000. Kila msanii mmoja kwa mwaka atakuwa ameweka shilingi 600,000 akiba. Tuko pamoja? Atakuwa ameweka 600,000 akiba. Ukizidisha zile fedha kwa mwaka mzima, miezi 12, kwa wasanii 5,000 kwa shilingi 50,000 50,000 kila mwezi, kwa mwaka mmoja sisi wasanii wa injili tutakuwa tumekusanya pesa zenye thamani ya shilingi bilioni 3. Bilioni 3. Sio kama mnanielewa ninachozungumza. Ukikusanya bilioni 3, ukasema bilioni 3 unazichukua unakwenda kuziweka kwenye benki. Benki kwa mwaka mmoja inaweza kukulipa riba zaidi ya milioni 250 kutoka kwenye bilioni 3. Kutokana na ile fedha kutoka kwenye taasisi ya fedha unaweza ukatumia bilioni 3 kuwa dhamana. Sio, unanielewa ninachokisema? Na taasisi ya fedha inaweza kukupa mara tatu ya hizo. Maana yake ukiwa na bilioni 3 unaweza ukapata bilioni 9. Niambieni, hivi tukiwa na bilioni 9 wasanii hatujatoka? Hivi nikikupa, ukipata bahati ukapata kamilioni 100 tu, mtumishi wa Mungu. Haleluya. Yaani utasema za hakika Yesu ni Bwana. Sijaona Mungu kama huyu. Kamilioni 100 tu. Ka 20 tu. Sijui kama mnanielewa. Maana yake milioni 100 ukiwa serious unajenga nyumba ya heshima. Sisi tuko pamoja? Ukiwa serious milioni 100 unapata ka usafiri ka heshima sana. Yaani inafika mahali heshima ya msanii wa gospel inaonekana. Watu wanaweza kuwa wamekaa mahali wanasubiri kuhudumiwa, wanasema jamani, hii Vogue inaingia hapa ni mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Sio kama naeleweka ninachokisema. Mbona kama watu hawanielewi ninachokizungumza hapa? Katika maono haya nimemwambia Mungu miaka 5 ninaiona jengo kubwa, ghorofa kubwa limeandikwa TAGOANE House. Na TAGOANE House ninaiona benki ya wasanii wa Injili Tanzania. Sasa kama bilioni 1 unaweza kufungua benki ka bilioni kamoja. Mimi nimekupa mahesabu hapa tu ya mwaka mmoja mnakusanya bilioni 3. Mkienda miaka 3 mna bilioni 10 kwa watu wale wale. Je, tukiwa 10,000? Sijui kama naeleweka ninachokizungumza. Maana yake tufike mahali tuwe na chombo ambacho kitatupa mikopo ya kusaidiana. Tuko pamoja?
Usibaki kuzunguka na CD. Waimbaji wenzetu ambao ni wa nje ya nchi, tulipofikia level ya sasa hivi, mtu anatoa wimbo mmoja ni bilionea. Wewe umetoa album ngapi? Halafu bado uko pale pale. Sijui kama naeleweka ninachokizungumza. Bado uko pale pale. TAGOANE imedhamiria kuleta mapinduzi chanya kwenye maisha ya wasanii. Piga makofi kwa ajili ya Mungu. Nitajitahidi zile notes mtazipata, lakini nataka mpate maono. Kubwa ni mpate maono, kwa sababu zile zipo tu. Tuko pamoja. Nilikuwa ninazungumza na marafiki zangu walioko nje ya nchi, wakasema, nikauliza kwa nini, nilikuwa nazungumza na watu wa BBC Swahili. Nikamwambia kwa nini BBC Swahili msianzishe kipindi maalum cha gospel na mkapromote lugha ya Kiswahili na kazi za wasanii. Moja jibu lililopewa ni kwamba unajua kazi nyingi sana za wasanii wa gospel zinatoka zikiwa chini ya kiwango. Audio inatoka chini ya kiwango, video inatoka chini ya kiwango. Leo ukimwambia msanii wa gospel akarekodi wimbo mmoja milioni 3, milioni 5, akwambia jamani rekodi kipendwa tu milioni 1 nyimbo 10. Halafu unataka itoke HD, inawezekana? Lakini tumesema tunataka tuweze kupanda kwenye viwango vya kimataifa. Tunapandaje kwenye viwango vya kimataifa? Ni lazima kazi zetu ziweze kuwa za viwango. Na ili kazi zetu ziweze kuwa za viwango, tunahitaji kuwa na utulivu wa akili na roho na mwili. Na ili tuweze kuwa na utulivu, lazima shekeli iwe imetutembelea vizuri. Tuko pamoja? Jamani, tuko pamoja? Sijui kama mnanielewa ninachokizungumza. Tukasema maono ya TAGOANE kwenye miaka mitatu mitano, tunamuomba Mungu tuweze kuwa na studio kubwa ya kimataifa. Wengi hapa mnajua kitu kinaitwa Coke Studio, si ndio? Tunataka tuwe na studio ambayo sasa msanii wa gospel anaweza kwenda pale hata kama hana fedha, akatoa kazi yake katika viwango vya kimataifa. Hata kama huna hela, ukiingia pale utolewe video full HD yenye viwango vya kimataifa, ili nyimbo yako ukipita Marekani ukute inapigwa, ukipita kule Uingereza ukute inapigwa, ukienda Kongo ikute, ukienda South Africa na uikute. Na kwa namna hiyo kadri vyombo vitakavyokuwa vikipiga, tasema tu sasa hivi mfumo ulivyo, ukitaka kazi yako ipigwe kwenye chombo cha habari, saa nyingine inabidi ukae karibu sana na mtangazaji wa kile kipindi. Lakini tunapaswa tufike mahali sasa kwa kupitia TAGOANE, msanii chombo kikipiga mziki wako kikulipe. Inawezekana, inawezekana. Nilikuwa ninawatania marafiki zangu nikawaambia hivi, chukulia kwa mfano wasanii wote wa gospel tukapitisha msimamo kwamba sasa nyimbo zetu zisipigwe kwenye television na redio, hatutatafutwa. Watapiga nini huo? Watapiga kitu gani? Maana yake tunayo kazi ya kuwekeza kwenye mziki ili tasnia yetu iweze kukua. Na TAGOANE haiangalii nyimbo. Tazama filamu zetu. Kwa nini tusifike mahali tunaojiita wapendwa tukafanya kazi professionally, filamu zetu zikauzwa kwenye viwango vya kimataifa? Leo tunakazana kupeleka mapendekezo mpaka wizarani kwamba filamu za nje, nyimbo za nje zinasababisha nyimbo za ndani zisiuzwe, lakini tatizo ni viwango vya kazi zetu. Kupitia TAGOANE tumekuwa na maono haya. Lakini pia ili kuingiza fedha, TAGOANE tumepata kibali kupitia katiba yetu na kibali tulichopewa kuendesha mashindano mbalimbali ya vipaji. Na mashindano haya sio ya huku vijijini, ni mashindano katika viwango vya kimataifa. Maana yake nini? TAGOANE tuna uwezo leo wa kuendesha mashindano ya kutafuta mziki bora wa gospel Afrika. Sio, naeleweka ninachokisema? Nahisi kama kuna watu hawanielewi hivi. Hebu kama mtu anaelewa apewe mshikaki. Maana yake katika kufanya hivyo kuna sponsors watakaojitokeza kuweza kugharamia project hiyo. Kuna watu Mungu atakaowainua, lakini pia tunapata fedha nyingi kwa kupitia mfumo wa namna hiyo. Ninashukuru kwenye kipengele kimojawapo katika katiba yetu tulizungumza tukasema TAGOANE ina maono katika maudhui yake ya kutoa tuzo za kimataifa. Na wakati tunasajiliwa na Baraza letu la Sanaa la Taifa, tumesajiliwa pia kufanya kazi ya kutoa tuzo za kimataifa kwa fani mbalimbali za gospel.
Kwa hiyo kama unapanda ndege unakwenda Marekani kwenye mashindano fulani ukapewa tuzo kule, jua tuzo ile pia unaweza ukaipewa hapa hapa kupitia TAGOANE. Na sisi tumemwambia Mungu tunahitaji tuyaite mataifa toka huko waliko waje Tanzania tuwape tuzo au awards kutokana na utendaji bora wa kazi. Linawezekana, liwezekana. Tukifanya hivyo, ndugu zangu, hayo yote ni mapato, tunaingiza fedha mfukoni, lakini pia huduma ya Mungu inakwenda wapi? Lakini pia tunazalisha generation mpya kwa kupitia kufanya star search. Maana yake leo tukizungumza, nimemzungumzia kakaangu Hondo. Hondo amezalisha vipaji vingi sana. Tunayo kazi sisi kwa kupitia mujibu wa katiba ya TAGOANE na kwa kupitia mujibu wa kibali tulichopewa kwenda kuanza kuzalisha vipaji kutokea level ya primary school mpaka level ya vyuo vikuu. Sisi tuko pamoja? Nilikuwa ninazungumza na rafiki yangu mmoja hapa hapa nje, nikamwambia mimi nikitizama maono ya TAGOANE yanatimia. Tuna maono sasa hivi tuweze kuingiza fedha, kuwa na kitu kinachoitwa TAGOANE Online TV. Tuwe na televisheni yetu. Kwani inashindikana? Televisheni ambayo itapromote kazi za wasanii wa chini mpaka wasanii wakubwa. Inawezekana, inawezekana. Lakini tuna maono pia tuwe na redio yetu wenyewe itakayokuwa inahubiri habari ya Kristo na inazungumzia pale, hatuendi kuzungumzia mahubiri, inazungumzia karama na vipaji vya sanaa asubuhi mpaka asubuhi. Ukifanya hivyo, sponsors wanakuja wenyewe, pesa zinaingia zenyewe. Mwambie mwenzako zinaingia zenyewe. Tuko pamoja jamani? Vitu hivi vinawezekana, viwezekana? Kama Nyaka Production tumeweza kuwa na online TV, hivi TAGOANE itashindwa taifa kubwa? Mguse mwenzio mwambie unaonaje? Lakini kupitia TAGOANE nimezungumzia, tumesema kauli mbiu yetu sisi ni tujikwamue kiuchumi. Ninaamini tukijikwamua kiuchumi huduma nyingi zinanyanyuka. Tuko pamoja? Tuko pamoja jamani? Lakini pia tumesema watu wasiimbe kila mmoja akasingizia kipaji kwamba ninaimba kwa sababu nina kipaji. Na wale ambao wana uwezo wa kuimba hawana kipaji, mbona darasani tulikuwa tunakaa ma genius? Na sisi wengine ambao mpaka tusikilize mwalimu akifundisha akitoka, unaanza kuuliza hivi pale alifundishaje? Ulimuelewa? Lakini unaanza kufundishwa tena. Tumeweka maono TAGOANE ili tuweze kuzalisha vipaji sahihi. Lazima tuwe na kitu kinachoitwa House of Music. Sijui kama ninaeleweka ninachokisema. Mimi mawazo yangu yanawaza mahali ambapo tutaweza kurudisha heshima ya msanii wa gospel. Tuwe na mahali ambapo pataitwa House of Films. Waigizaji wakapate mahali pa kutrainiwa, wapewe mafunzo. Waimbaji wapate mahali pa kupewa mafunzo. Fikiri ukianza kumtengeneza leo mtoto aliyoko Sunday school, mtoto aliyoko primary school, ukamkuza akaelewa, asiimbe tu kwa sababu amekuta mama yake anaimba. Nilikuwa namwambia rafiki yangu mmoja ambaye ni mwimbaji mkubwa, nikamwambia hivi, watoto wako wote kuna mtoto anapenda kufanya kazi yako? Akasema hata mmoja apende hata kuimba. Kwa nini? Wanaona huyu mzee anapoteza muda huyu. Kama anaimba maisha yake yote haya, tunamwona anagonga TZ11 January mpaka Disemba. Unajua TZ11 eh? Unajua TZ11? Ukienda mbali zaidi unatumia ile inasema tegemea mpaka kufa utapa. Mnaijua ile? Sasa kama mtoto wako ameona hivyo, hata kama ana kipaji, atakwambia mzee, mimi nafikiri nipitie huko. Sijui kama tuko pamoja. Mnanielewa ninachokisema? Lakini pia mimi nikiangalia focus ya mbele, ninaona tukimiliki chuo cha sanaa. Sijui wewe unaona nini? Au naongea vitu vya mbali sana? Naongea vitu vya mbali sana. Inawezekana natoa maono makubwa kwa watu ambao hawataki kuona maono makubwa. Mnaniona ninapoelekea? Ninaona ambako hizo zote ni fursa. Tuko pamoja? Lakini pia tumesema sasa haya maono niliyoweka ya TAGOANE, mengine ni ya mbali sana, ya muda mrefu kutekelezwa, na mengine ni ya muda mfupi. Tumedhamiria kuhakikisha sasa TAGOANE inakwenda kuwa msambazaji mkubwa wa kazi za sanaa.
Na tutaishawishi serikali, na kwa sababu sisi ni watoto wa serikali hii hii, na bunge letu litunge sheria. Mimi nitapambana hata kwenda mpaka bungeni kuconvince itungwe sheria kwamba mziki wa Injili ili uweze kuwa na msambazaji mwingine yoyote, msambazaji mkuu kwanza atokane na wasanii wenyewe.
Sauti